Naam, bwana, kama unakumbuka vizuri ni kwamba siku mbili zilizopita kulikuwa kuna habari nyingi sana zimesambaa mitandaoni ambazo zinamuhusu huyu jamaa ambaye anaitwa tajiri wa TikTok, anaitwa Chief GODLOVE. Huyu Chief GODLOVE bwana ni mtu ambaye amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na inspirational quotes ambazo amekuwa akizitoa huko TikTok na akahamia pia Instagram, na sasa hivi ana followers zaidi ya milioni huko Instagram by the way. So ni mtu ambaye amepata umaarufu kutokana na vitu hivyo, amekuwa akiwasihi sana vijana watafute pesa na mambo mengine kama hayo. So huyu jamaa yeye bwana amekuwa akifanya mambo mengi sana. Juzi alikuwa anatoa misaada, kuna wengine wanasema kwamba ni mtu wa Freemason kutokana na baadhi ya vitu au stunt ambazo huwaga anazifanya. Kuna video zinasambaa mitandaoni zikimuonyesha kama vile wamewasha mishumaa, wanaabudu vitu ambavyo vinasemekana kwamba ni mambo hayo. Lakini siku ya juzi kuna picha ilisambaa ikiwa inamuonyesha akiwa amepiga, yeye alipiga picha akiwa amepiga, alipiga picha na Benz Mercedes, alafu akawa amekunja mguu mmoja. Sasa katika ile picha bwana akaonekana kama vile alikuwa amevaa open shoes, sendo fulani hivi nyeupe, lakini vidole vingine alikuwa anaonekana na vidole vitatu mguu wa kulia, vingine viwili vilikuwa havionekani. Sasa kutokana na kuto kuonekana kwa vidole viwili, watu wakaanza kuibua zile conspiracy ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba watu kulikuwa kuna trending, watu wanaenda kuuza vidole Zimbabwe. Kwa watu wakasema kwamba huyu jamaa huenda alienda kuuza au ni mambo ya kishirikina kwamba amekatwa vidole kwa ajili ya kupata utajiri. Hizo ni vitu ambavyo watu walikuwa wanavizungumza huko mitandaoni kwamba inasemekana. Lakini ukiachana hayo yote, kitu kikubwa zaidi, haya yote yamekuja kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuwa hawajui exactly kwamba huyu jamaa anajishughulisha na nini. Anaonyesha tu pesa mitandaoni, lakini watu hawajui kwamba pesa zake anazipataje, na hajawahi kufungua siri kwamba anafanya biashara hii na hii na hii ndio inayomuingizia pesa, na kuwaambia vijana kwamba bwana fanyeni hiki na hiki na hiki na nyinyi pia maisha yenu yatabadilika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana watu wamekuwa wanazusha hivyo kwamba ni Freemason, wengine uchawi, wengine wanasema kwamba anataka kuwa mchungaji, wengine wanasema kwamba ni maujanja tu hapa na pale na nini. So mambo yamekuwa ni mengi, na hivi karibuni ndio ikaibuka hiyo kwamba vidole viwili hana. Sasa ye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kureveal, kuonyesha kwamba vidole vyote 10 anavyo miguuni. Yaani hajakatwa kidole hata kimoja, zile zilikuwa ni habari tu za uvumi. Na tuko naye hapa, nataka umsikilize.
Na 70,000 hii peke yake. Haya, mtasema wewe unachelewesha kidole. Semeni tena wewe ukaweka kidole cha bandia. Haya, hivi hapa. Hiki hapa. 1, 2, 3, 4, 5. Amchelewe kusema ni edit. Hivi hapa. Umeviona hivi? 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Au hesabuni vizuri, hebu waonyeshe vizuri vidole hivi hapa. Ana kidole, ana kidole, ana kidole, ana kidole. Nimekazia tu, ana kidole, ana kidole. Masuala ya mitandao yatawachelewesha. Alafu mimi kuna muda nakaga nawaangalia, tunawachola na wacheka kama wajinga. Atakuja huyu atasema oh tapeli, nitamsikiliza nitamwacha. Atakuja huyu atasema oh Freemason, nitakusikiliza nitakuacha. Atakuja huyu atasema oh anapenda mambo ya kishirikina, nitakusikiliza nitakuacha. Yaani mimi sina shida wala sina time ya kubishana na maskini, kwa sababu maskini popote wanapokaa wanawaza majungu tu, wanawaza mambo ya kipumbavu. Solo ni je, what you bring to the table? I bring money on the table. You can't ask me what you bring to the table. I bring Okay. Cancel. Kata hiyo. What you bring to the table? What you Kuhusu Tanzania, ukipata hela kila mtu anataka kujifanya kama anakujua. Haya, kidole hiki cha kwanza, kidole cha pili, kidole cha tatu, kidole cha nne, kidole cha tano. Vidole vyote mkononi navyo hivi hapa. Umeviona? Haya, tunaendelea. Mguu mwingine hapa. Kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Vidole vyangu mkononi vyote vitano hivi. Haya, niambie kidole gani ambacho nimeuza? Mbona mnakuwa kama wajinga, mnadanganywa danganywa. Ukitaka kujua siri ya mafanikio na nimepataje hela na kwa nini nina hela na kwa nini naishi Kwa mfano kama sasa hivi siko Tanzania, lakini naishi maisha kama niko Tanzania. Naishi maisha expensive. Expensive shit. Ha? Njoo jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu, nikuonyeshe njia ya mafanikio. Njoo nikupe connection ya kweli upate hela. Hapa mnaponiona sijaua, wazazi wangu wote wapo, wadogo zangu wote wapo, ila mtoto sina na mwanamke sina. Nitasema oh, kwa nini huna mwanamke? Mimi mwanamke wa hadhi yangu kumpata ni ngumu, sio hawa maslahi queen wenu hao. Mimi mwanamke kumpata wa hadhi yangu ni ngumu. Mimi na familia na nina hela. Wazazi wangu sijaua wala sijatoa kiungo chochote kwenye mwili wangu. Kwa hiyo hizo rumors zinazokuwa mnazianzisha, mimi nakuwa nawashangaa, oh, ana kidole, ana kidole. Nimesema kile nimeedit, haya vidole hivi hapa. Hivi hapa. Hivi. 1, 2, 3, 4, 5. Na sijaua. Na wala sijawahi kudhulumu cha mtu. Wala sijawahi kula chakula au kula kitu cha mtu ambacho sijakifanyia kazi. Yaani mimi ni mtu ambaye nakula kitu nilichokifanyia kazi. Na ndio maana hata watu wanaosema mimi nataka utajiri, namwambia poa, mimi utajiri wangu niliupata kwa kupambana na nililipia. Kwa hiyo hata wewe unayetaka upate utajiri, nakupa njia ya kupata utajiri na kuunganisha na watu, na kupa connection na kufundisha maisha, lakini pia unatakiwa ulipie dola 100. Una dola 100, unaenda unakojoa, unalala. Mimi sio baba yako kusema kwamba eti mimi niteseke kupata mafanikio alafu wewe nikupe upate kiurahisi. Haya, yeye ukipata kiurahisi mimi napata faida gani? Mimi ni baba yako? Mimi sio baba yako. Kwa hiyo kwa nini usilipie ninapokufundisha? Pesa unayolipia unalipa pesa hiyo dola 100 au 270,000 kwa sababu ya kujifunza, kupata connection, kukutanisha na watu na kukupa elimu namna gani ya kupata hela. Hutaki, unakojoa unaenda kulala. Mimi sio baba yako. I'm not your father. I'm not. I'm not your father. Mimi sio baba yako. Kwamba nikufundishe bure. Kila kitu nikufanyie bure. Nikuconnect na watu bure. Nikufundishe maisha bure. Mimi baba yako. Uone hata aibu.
Yeah, so hayo ndo alikuwa majibu yake na video nadhani umeziona. Haya, ni kwamba zile zilikuwa ni rumors tu kwamba ameuza vidole, vidole vyote anavyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.